Very apparent to the Americans and
Wataalam wa masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi wakizungumza pembezoni tu mwa kongamano hilo ambalo linaendelea katika jumba la kimataifa la KICC, kongamano ambalo limeanzishwa rasmi na Rais William Ruto mapema hii leo. Lakini kuna washikadau wengine ambao ni wanaharakati wa masuala ya mazingira na vile vile mabadiliko ya tabia nchi, mashirika ambayo yanahisi kupigwa kumbo kwenye kongamano hili na kutohusishwa. Wameweza kufanya maandamano hapo awali na hivi sasa wamejumuika katika sehemu inayofahamika kama Green Park Gardens. Na nafikiri baadaye nitamzungumzia Mwangi Waituru na vile vile Bwana Omondi kuhusiana na hili, lakini hebu tusikize tetesi zao kuhusiana na kongamano hili.
I'm Evelyn Okoth from Kenya Peasants League, doing the indigenous farming. We've tested, confirmed, approved, and documented the healthiness of the indigenous food production. And these are the principles that we stand by. Systems change, not climate change. We do not see climate change as a problem in isolation, nor as a simple equation of particles in the atmosphere, but rather as the result of a fundamentally broken system of power, politics, and economics, which has put elite interests ahead of the peoples and allowed the crossing of fundamental natural and social boundaries in the name of profit. This cannot be solved through technology changes alone, but requires a fundamental system change to our societies. Radical change, not tranquilling gradualism. We cannot afford baby steps and edits around edges. The scale and speed of change needed is unprecedented and cannot be achieved through incremental changes to fundamentally flawed systems. Equity and historical responsibility. Rich nations have historical responsibilities for the climate crisis and should fulfill their obligations and fair shares, as per enshrined principles of common but differentiated rights and respective capabilities. CBDRC. They must reduce their emissions to real zero, but must also provide poorer nations the scale of financial support needed to address the crisis. Human rights and protection of defenders. There can be no climate justice without human rights. We must work to protect people whose rights are being infringed, especially those facing persecution by governments and companies for their defense of communities, land, and environmental integrity. Free media and freedom of speech and opposition. Free media and free speech play a critical role in providing the information, oversight, and accountability necessary to root out the injustices of the dominant system. We cannot achieve system change without these fundamental freedoms being protected. People power and community-led solution. Real solutions to climate change cannot be designed in boardrooms and ivory towers. They must come from genuine consultation with people and communities and must put people-centered, not profit-centered goals and fair call. Thank you.
When I say people, you say power. People. Power. People. Power. Thank you. And Friday Mbari Barilule from Nigeria. Fourth solution we reject. Fossil fuel, which must remain in the ground. We demand immediate stop of all expansion of fossil fuel extraction and rapid, equitable phasing out of existing production of oil, gas, and coal everywhere. Frontline struggle against extraction must be supported everywhere. Fourth solution we reject.
Carbon market and offsets, which are in reality pollution permit for corporation and wealthy country to continue polluting and does nothing to reduce overall emission.
Na ni tetesi zinazoendelea pembezoni mwa kongamano ambalo linaendelea. Kongamano linazungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, Africa Climate Summit, ambayo imeanza rasmi hii leo. Bila shaka wale wanaozungumza ni wakereketwa, wanaharakati vile vile wanawakilisha maoni tofauti kuhusiana na mikakati ambayo inaendelea kupangwa katika ukumbi wa KICC. Mwangi wa Ituru, nafikiri kama nilivyoona, sio tu Wakenya wanaohusika katika mazungumzo haya ambayo yako pembeni, na ni mazungumzo ya kupinga aidha mazungumzo au yale ambayo huenda yakaafikiwa katika kongamano hili. Tueleze hisia, maanake tumeona pia kuna raia wa nchi za kigeni
Yes, asante sana. Vile kongamano hili lilipopangwa haikuwezekana ama waliopanga hawakuweza kuhakikisha kwamba kila mtu amehusishwa. Watu wengi walituma, kuna ile inaitwa side event, walituma request ya side event, lakini tumesikia tetezi. Nimekuwa kwa mkutano mmoja ambapo hata private sector kutoka Kenya walisema ya kwamba ile private sector wale wadogo wadogo hawakuweza kuhusishwa, side event zao zilikataliwa. Wale ambao side event zao ambao ni wengi walikataliwa kuwa katika ile space wameweza kujipanga na kawaida kufanya mikutano yao nje ya KICC.
tofauti, na wanahusisha wadau kutoka sekta mbalimbali na mataifa tofauti.
Wanahusisha kila mtu kutoka sekta mbalimbali. Na katika ambao wanafanya, hata wale wako katika KICC, kuna mambo mingi wamekuwa wakilalamika kuhusu. Kitu ya kwanza, na ni vizuri
Tazama
tuhamasishe mtazamaji, kongamano hili linaangazia haswa mambo ya financing, mambo ya pesa.
naam, na rasilimali.
Tutatoa wapi pesa na rasilimali zenye zinatakikana, na pesa ambayo inatakikana ni mingi, na kama ulivyosikia Rais Ruto akisema asubuhi, kuna yale mataifa matajiri. Wakati tunaenda katika mazungumzo wanasema wataweka pesa fulani, lakini hawaweki. Wanasema watalipa ile pesa, lakini hawalipi.
Naam.
Sasa imefikia pahali kumekuwa sasa na kujiuliza tutafanya nini ndio tupate ile pesa. Na haswa kuna mambo mawili ambayo yamepewa kipaumbele. Jambo la kwanza ni ile kitu inaitwa carbon market ama soko ya hewa. Na hiyo soko imepewa kipaumbele sana. Na hiyo ndio tetezi moja nimesikia kwa wananchi wote, kwa sababu wananchi wanasema hiyo soko ya carbon, na tulisikia ndugu yetu akisema wakati tunasema soko ya carbon ni kusema wakati tunaharibu hewa ama tabia ya nchi, ni wale watu ambao wako na factory kubwa wana produce carbon dioxide kwa wingi. Wanapo produce ile carbon dioxide wanatengeneza vitu kama simu, viatu, nguo, wanaenda wanauza. Kwa hivyo katika ile kuharibu tabia ya nchi wanatengeneza faida. Sasa wale wanatengeneza, tukiwaambia wapunguze, inawagharimu kupunguza. Na inapowagharimu hataki kupunguza. Kwa hivyo wanasema wacha tuendelee kuharibu.
Mwangi, katika kongamano la COP nafikiri 26 ama 26 kulikuwa na makubaliano kwamba mataifa tajiri ambayo yamehusika zaidi katika uharibifu wa hali ya hewa na kadhalika yalikuwa yatoe karibu dola milioni 100 kwa kila taifa katika shughuli hizi. Kama wanaharakati, mnasikia fedha hizi zinatolewa, na zikiwa zinatolewa zinatakiwa kusaidia mataifa ambayo yameathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababishwa na mataifa yaliyostawi ama namna gani?
Hapo ndio frustration iko, kwa sababu wale ambao wanaharibu hawatoi ile fedha, na wakitoa haifikii pahali inahitajika. Kwa mfano ile pesa wametoa ni kidogo, haijafikia hata hiyo milioni 100, na wakiitoa inaenda kwa ile inaitwa mitigation. Mitigation ni kusema wanarudisha kwao wenyewe, wanasema tutafanya mabadiliko gani. Kwa hivyo pesa haiendi kwa wale ambao wanaathirika.
Wameathirika.
Na ndiposa sasa wamekuja na hii mbinu mpya. Wanasema wacha sisi tuendelee kuharibu, lakini we Nimrod upande miti, Uache kupanda mahindi, uache kupanda nyanya nini, panda miti. Ile miti ina absorb ile carbon dioxide. Sasa tunakulipa wewe. Kwa hivyo inamaanisha hawapunguzi, hawataki kupunguza ile emission.
Ila wanakupa wewe njia ya kukabiliana nayo.
Wanakulipa upande miti ndio, sio kukubaliana naye, wanataka uwapunguzie. Yaani ni kama mtu anajenga choo, anataka kuelekeza kwako, sasa anakulipa kwa sababu ameilekeza kwako. Na hao watu ambao umesikia pale wamesema hapana, hiyo sio njia tunataka. Ile njia tunataka ni kuangazia, kwa mfano mkulima anaathirika aje, tuweke pesa hapo. Na wale ambao pia wanatoa hiyo gas wapunguze, waache kulipa, sio kusema tu wapunguze na walipe. Wapunguze kwa sababu husemi kusema niendelee kutoa kwa sababu niko na pesa alafu nilipe. Na hata wanapolipa hawalipi the same. Wakilipa Mkenya wanamlipa $1, wakilipa Mjapan wanamlipa $100. Kwa hivyo kuna ukola unaendelea pale.
Naam.
Labda tu
Kuchangia. Naam, endelea.
nikuchangia kulingana na ripoti ambayo umesema ilitolewa 2009 kwamba dola bilioni 100. Lakini there is a report of UN that says that right now we are even 6 times the 100 billion, na hakuna mataifa ambayo yanapeana hizo pesa. So kuna shida kubwa sana, na ukiangalia kile ambacho rais wetu ameweza kusudia kufuatia na huu mkutano ni kwamba for a very long time we have been on the menu. Sisi hatujakuwa on the dining table, na saizi tuna kusudia kwamba wakaweze ku give out new solutions on the conversation around climate financing.
Naam, asante sana. Omondi na Faith, nataka mnieleze kuhusu mkakati mmoja ambao unatumika sana katika kutaka kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuna kitu kinaitwa climate adaptation. Nitakuja kwenu baada ya mapumziko mtueleze ni nini, mtupatie tu ufafanuzi kidogo. Climate adaptation inamaanisha nini kwa mtu wa kawaida? Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, nitakuwa na kuarifu baadhi ya taarifa tulizozipa kipaumbele mchana wa leo, lakini kabla ya hapo tutakuwa tuna wakati wa kuweza kumalizia mada yetu ya leo baada ya matangazo ya kibiashara.